Kuzishinda hali zote pamoja na nani? Na Kristo. Sio kitu kirahisi. Kaulize wale mashujaa walioandikwa kwenye vitabu, kwenye Biblia, wakina Petro, wakina Paulo, wakina Stefano, wakina Yeremia, wakina Elia, watakuelezea changamoto walizopitia. Haikuwa rahisi. Na wale watu wote Mungu aliotumia kwa neema kubwa wameingia lumande, wameingia lock up kwa ajili ya Kristo, wamekubali kufa kwa ajili ya Kristo, wamekubali kuonekana hawafai kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu wafae. Kuna mahali Biblia inasema jikubali kama umekubalika na Mungu. Haleluya! Hilo ndio jambo la msingi, jikubali, si ndio? Jikubali wewe mwenyewe kwamba unaweza. Hata mtu akwambia bado hujakuwa, mimi nimekuwa ninaweza. Haleluya! Ah, jamaa alijikubali, itakuwa kitu kidogo hivi. Kufa kwa ajili ya mtu na kitu kirahisi. Una watoto wako wanakutegemea wewe, alafu nasema kwa ajili ya Kristo niko tayari kufa. Mpendwa, haikuwa kazi rahisi, si ndio mpendwa? Haikuwa kazi rahisi, lakini ilibidi wakubaliana matokeo, kwa sababu wameuona utamu wa Yesu. Wanajua pale Yesu alipowatoa walikuwa pabaya sana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana alikubali kushindana hali zote pamoja na Kristo, maana wanajua hata anapopita kwenye magumu watakuwa pamoja na Kristo, hata anapopita kwenye raha watakuwa pamoja na Kristo, hata anapopita kwenye huzuni watakuwa pamoja na Kristo, hata anapokuwa kwenye mkutano wa uponyaji watakuwa pamoja na Kristo, hata kama vitu haviendi watakuwa pamoja na Kristo, hata kama amani imetoweka wanajua Yesu ataileta, hata kama upendo umetoweka wanajua Yesu atauleta.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Amina.
Haikuwa kazi rahisi hiyo, lakini wale wamtumainiao Bwana watamuona. Hata kama mambo ni magumu namna gani, yamekaza, Yesu atalegeza njia.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Atafanya njia pasipo njia.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie Wafilipi 14. Wafilipi nimesema 4 mstari wa 12. 12 mpaka 13. Inasema hivi: najua kudhuriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni Paulo mwenyewe anasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Najua kudhuriwa, tena najua kufanikiwa. Unaona? Anajikaza, anakaza, anajikazia kiroho kwamba hata kama nikipita mahali nasemwa vibaya siogopi, najua. Hata kama watu wana pesa sana, mimi najua kufanikiwa, nimefanikiwa. Umeona? Anajikubalisha kwa watu ili watu wenyewe wakubali kwamba Yesu anaweza.
Mm.
Sio naenda wewe ndio unajifaga ndio dhaifu kuliko washirika, unaona wana nguvu. Hapana, washirika watakukimbia. Unatakiwa wewe kuhani ndio onekane una nguvu, washirika waije kwa nani? Kwa kuhani wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Amen.
Ndio maana Paulo anaendelea anasema, na katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba. Umeona? Na amefundishwa kushiba.
Amina.
Kushiba nafikiri kwa kitu kirahisi, yaani mtu unapita kwenye magumu yaani unaambiwa utakula tu, kile unachokipata utarizikana, utashiba.
Mm.
Kwa anajua kufanikiwa, anajua kushiba. Utamdanganya na nini ili amwache Yesu? Hakuna. Ameshafundishwa kushiba. Yaani unaridhika pasipo kuridhika, unashiba pasipo kushiba, maana ile nguvu ya Mungu iko ndani yako inatawala.
Pale unaposikia njaa unataka kula, lakini mahubiri ndio yamekolea ndani yako.
Amina.
Unapiga, una kama Roho Mtakatifu anakushushia chakula.
Amina.
Unajikuta umeshiba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda mahali unajikuta hauna nguo, lakini ghafla kuna nguvu inakuvaa, unajiona una nguo, unajiona umefanikiwa, lakini hivyo vitu hauna. Ni vitu unaenda kuvipokea kwa nini? Kwa mkono. Lakini Roho Mtakatifu anaanza kukujaza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inafika sehemu ya kupokea kwenye eneo la mwili. Haleluya.
Amina.
Tukiendelea mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Muone hapa anaongeza ujasiri na kujikubali. Anayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Huyo anaotia nguvu ni nani? Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Tunaweza mambo yote sio kwa akili zetu. Tunavoombea watu sio kwa akili zetu, ni kwa uwezo wa Roho anaotutia nguvu ndani yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunaweza mambo yote kwa yeye atiaye nguvu. Pale unapokuwa dhaifu, Mungu anakuongezea nguvu. Pale unapoona vitu vimekuwa vigumu, Mungu anakuongezea nguvu. Unaona vinakuwa vyepesi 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 vyepesi, mpaka watu wengine wanasema hivi unajua pale kina Esther, unajua kwa Magilo, unajua kwa Magift, hivi wale watu wamewezaje kuyashinda hayo? Yaani vimeshuka namna hii, sisi tulikuwa tunaangalia ni mambo yanaenda kutokea makubwa, lakini huyo Yesu wao wamempata wapi? Wameayusha tu. Yaani sikuwa najua yani leo kutakuwa na ugomvi mkubwa, lakini vimeisha tu. Yaani amani, yaani amani, yaani furaha, yaani mafanikio, yaani huyo Mungu wao bwana, sio, yani sio wa kawaida. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu yeye Yesu anakutia nguvu. Anapokutia nguvu anaondoa huzuni, maana nguvu ya Mungu haiwezi kashikamana na huzuni. Nguvu ya Mungu haiwezi kushikamana na mtu ambaye amesetwa ufahamu. Lazima aondoe kwanza, alafu aingize neema ya nguvu yake. Haleluya.
Amina. Amen.
Yesu yuko mahali ambapo pameumia, anajenga pale mahali papoumiwa ili akae vizuri, astarehe vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye Wakolosai. Wakolosai 1 mstari wa 29. Tumefika? Nami nitajitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Haleluya. Yaani mtu anakubali kujitaabisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu atendaye ndani yake kazi kwa nguvu. Yaani anakuja mtu ana hiyo neema ya kufunguliwa, yeye anakubali kujitaabisha yule mtu apone, au yule mgonjwa apone, au yule mtu apate neema. Unamlazimisha Mungu mpaka Mungu anakubali. Haleluya.
Amina.
Unajua kumlazimisha Mungu? Unajua kuna watumishi walimlazimisha Mungu mpaka Mungu akabidi abadilishe mawazo. Haleluya.
Amina.
Mshasomaga hao watumishi? Musa alipokuwa na wana wa Israeli, Mungu akasema kwa kuwa wamenyasi hawa, hapana, walikuwa watoto wangu mwanzoni, lakini kwa kuwa wamenyasi, Musa, hao ni watoto wako. Musa akamwambia, Baba, kama umenitupia mimi msala, sasa kichobakia kama umewakataa hawa, na mimi umenikataa, na kama mimi unajikubali basi utembee na mimi, kwa nini unipe malaika? Mungu akamwambia, basi nimekubali mwanangu, sitaagiza malaika watembee nawe, bali nitatembea mimi mwenyewe na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani watu walikuwa na msimamo mpaka wakigeuza mawazo ya Mungu. Haikuwa rahisi.
Amen.
Lakini hata nawe ukiamini inawezekana, pokea.
Amen.
Mtu mwingine ni Yakobo. Haleluya.
Amina.
Yakobo naye alikuwa ni kanyonge, lakini Bwana kana nguvu. Nguvu yake ni ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu anashindana na Mungu mpaka anamshinda Mungu. Hivi binadamu za kumshinda Mungu kweli? Kiangalia ni kweli. Lakini Biblia inasema waziwazi kwamba Yakobo alishindana na Mungu akamshinda, japokuwa Mungu alimtegua paja, lakini alishindwa na Mungu. Mungu alishindwa nani? Na Yakobo. Mungu anajivunia kabisa, yani anasema kwa kuwa umenishinda, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel.
Yaani mtu aling'ang'ana na Mungu. Yaani hapa upite unapita, haupiti napita, haupiti napita. Mpaka mwisho wa siku Mungu akazidiwa nguvu na Yakobo. Akasema kwa kuwa umenizidi nguvu, kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israel.
Amen.
Haleluya. Watu walioonyesha misimamo hao.
Amen.
Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Hey, msimamo. Watu wamekubali kushindana na hali zote kwa ajili ya Kristo. Haiwezekani neema ipite hapa. Halafu huyo Mungu anamtania Yakobo, anamwambia utaitwa Mungu, nitaitwa Mungu wa Yakobo. Yakobo aking'ang'ana hata 100. Akaambia Mungu sikubali. Sina hata 100, sina hata nguo. Utakuwaje Mungu wangu? Hata kama ananipenda sio hivyo. Siwezi kubali. Lakini utaponibariki. Mbona Yakobo anamlazimisha, anageuza maneno ya Mungu ili ya kwake yawe yana nguvu. Akasema utaponibariki niweze kutolea sehemu ya 10, ndio nitakubali uniite Mungu wa Yakobo. Na mimi nitakuabudu, nitajua ni Mungu wa Yakobo, Mungu wangu.
Amina.
Hey, Mungu akasema hilo nitalifanya. Unaona watu wenye misimamo hao? Kumbe ina maana ukisimama vitu vikiwa viendi, ukiambia Mungu hapa siondoki mpaka kieleweke, na Mungu anasema nimekusikia.
Amina.
Nafanya unachokitaka. Maana uko sehemu yangu. Haleluya.
Amen.
Usione vitu anafanyaka fikiri ni rahisi. Unaonaga anapiga hapa fire na mbona network zimepotea? Naambia sasa Mungu we, hii issue usipofanya ni aibu yako hii. Japo simu kwa sauti ambayo nyinyi mnasikia, lakini namwambiaga sila zangu mimi. Yaani hili jambo usipolifanya, hii aibu ni ya kwako, kwa taarifa yako sio yangu, ni ya kwako. He? Wewe si ndio Mungu tunaokuabudu? Kwa nini mtu asipone? Nasikia ananipa maarifa, ehe. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Gusa pale, shika hichi, na mimi nafanya, unashangaa mtu yuko kafungulika. Namlazimisha. Naambia hii kazi wewe ndio umenipa. Sio ya kwangu hii. Ya kwangu ni ile naiona kwa macho, nafuga kuku na lima. Hizo ndo kazi zangu, lakini hii hapa madhabahu ni ya kwako baba. Kikiharibika kimenuka kwako, sio changu. Mimi napita hivi naenda nyumbani. Kikiharibika nyumbani utajua wewe. Namlazimisha Mungu mpaka ananielewa. Anajua kabisa huyu jamaa anajikubali, acha nami nishushe moto.
Amen.
Haleluya. Pokeni hiyo neema.
Amen.
Usikubali kirahisi rahisi bwana. Ukiona vitu haviendi hata pale nyumbani, unaangalia mzee ameondoka, Nafungua chumbani kwako hapo. Watoto msiingie ndani. Na kazi maalum, nipeni lisali moja. Mama akunambia, nipeni muda. Unaingia huko unaanza kumuita Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, namlazimisha adui lazima amwachie mume wangu. Namlazimisha adui lazima aachie vitu vyetu kwa jina la Yesu Kristo. Naweka utiisho umtangulie mume wangu kwa anapoenda. Roho mafarakano na ikataa. Mungu Mwenyezi, simama wewe. Kama ni wewe ulioniita kwa jina lako, nahitaji nione utukufu. Unashangaa mzee akifika kule kama alikuwa ananyimwa hela, anafika, baba nani, cheki yako hii hapa bwana. Wewe unatusumbua sana ise, samahani sasa tumpotezea Mungu. Kwa nini? Maombi yako umemlazimisha Mungu.
Amina.
Kuna vitu vingine vya lazima mmoja mwenye akili afunguke.
Amen.
Sio mume anaenda kila siku dai hela zake anarudishwa tu. Anarudishwa tunasema sasa nataka kanisani. Kuna vitu vingine Mungu anataka na wewe kwanza usimame.
Amina.
Si ndio? Mtumishi ana shida anaomba, lakini anataka na wewe kidogo uongeze nguvu.
Amen.
Kwamba ujioneshe na wewe pia ukisimama unaweza.
Amina.
Unapiga ukiona mtumishi nimepiga niongeze na mimi, na mimi naongeza nguvu.
Amen.
Zikishikamana zikienda kule. Oh yeah. Unashangaa inasainiwa tu. Mtu fulani hata usiweke mstari. Njoo njoo njoo. Baba samahani. Cheki yako hapa baba, tusamee tumekucheleweshea. Kwa nini? Utiisho wa Mungu umefika.
Amen.
Adui analazimishwa kutoa vitu pasipo hiari yake. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu ya kwanza aliyofanya, alimnyang'anya shetani vipawa afu akatuwekea sisi watoto wake. Ndio maana tunapomwabudu Mungu kuzimu inasikitika, inaumia. Kwa sababu tunamaanisha. Tukianza kuomba tunamaanisha kule kwao ni vumbi tu. Sasa hii kanisa kisima cha uzima na uponyaji. Yaani wanatuvuruga vuruga kichwa chini miguu juu. Yaani hawa. Mazungumzo haishi. Mbona hatujang'anyia watu wetu? Kila siku anawafungua tu watu. Wao wanafungua tu. Tutabaki na wakina nani sasa? Sisi ametupa kazi Yesu, tunasonga mbele.
Amen.
Haleluya.
Hatuangalii kuzimu inataka, sisi tunataka watu wa Mungu wafunguliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tumechoka kuteswa na kuzimu. Kuzimu hanaga ufahamu wa kutuonea huruma sisi. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa na neema ya Kristo, lakini alikuwa ni mkorofi. Kwa hiyo amelala nyumbani kwake, usingizi mnene, usiku anachukuliwa. Kaambiwa si una kiburi, wakamdumkiza kwenye matope. Alafu akamrudisha nyumbani kwake. Ile baba hata anaamka kwenye usingizi. He! Mama, hii kitanda leo ina matope, akiangalia ni miguu yake tu. Umeona? Sasa huku kwingine kote msafi, huku wamemdumbukiza kwenye matope. Wamemchukua katika, unajua mtu anachukua katika ulimwengu wa roho. Unachukuliwa, anasema mtu fulani pa, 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 na kuchukua sasa hivi. Unashangaa huyo. Kama una ulinzi wa Yesu anakuchukua vizuri. Kaenda kachoveshwa kwenye matope, miguu yake pua, akasema wewe si una kiburi tukwambiaga ufanye, unasema na kwa damu ya Yesu. Unajua watu mwingine usimjaribu Yesu. Ukijua unamtumikia Yesu simama kweli kweli.
Amina.
Ukimbipu nao atakubipu. Haleluya.
Amina.
Yule jamaa alikuwa na bipu, huku yuko, huku yuko. Wakasema huyu jamaa hivi yeye ni nani kwanza? Mbona hata tukimwangalia hajasimama, ngoja tumuoneshe show. Wakamdumbukiza afu wakamrudisha. Mbona alikaa sawa? Haleluya.
Amen.
Na kuna wengine wana wasekiwa. Walikuwa wanamuona Paulo anavyohubiri Injili watu wanafunguliwa, wakasema kumbe ni kazi rahisi. Wakakutana na mapepo. Nyinyi mapepo mtoke kwa jina la mtumishi wa Paulo. Wakaambia wewe ni wakina nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, na nyinyi ni wakina nani? Walivuliwa nguo. Yaani yale mapepo waliwaachana wale jamaa nguo, akaondoka pale hawana nguo kama amezaliwa. Usiende kubipi vitu ambavyo huvijui. Stick kwenye kile unachokijua.
Amen.
Kitendee kazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu unasema, mashine ya kusaga namuonaga hapa namchunguliaga namna hii, anafanyaga hivi tu. Fire! Kutana hizo ngoma uone. Kama hajakutoa wewe nguo utashangaa. Lazima umejithatiti kwa Yesu, unajua kabisa hapa kitaeleweka.
Amina.
Unajua Yesu anataka watu wenye kichaa. Haleluya.
Amina.
Usipokuona kichaa cha Yesu hizi kazi hufanyi. Lazima na kichaa cha Yesu kiwe ndani ya mtu. Sio kibaya. Biblia yenyewe inasema tukionekana tumerukwa na akili ni kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Na tukionekana tuna akili nzuri ni kwa ajili ya nani?
Ya Kristo.
Watu wa mataifa wanatupia nasi ni vichaa. Mwambie mimi ni kichaa lakini wa Yesu.
Amina.
Una akili, na akili kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Usiogope kutoa majina mabaya. Kwa sababu wewe unapozama rohoni mtu anasema, yule analia nini yule? Mbona analia? Sio nalia. Furaha ya Roho Mtakatifu imeingia ndani yako, inasafisha ile huzuni. Kwa hiyo unajikuta unalia. Unajua Mungu akitaka kusafisha mtu ana sehemu zake. Si ndio? Anaangalia huyu mtu hapa ni wakati wake. Anaingia ndani ya moyo wako anaanza kusafisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie kitabu cha mwisho Waefeso. Waefeso 3. Efeso 3 mstari wa 20 mpaka 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendaye kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Mungu atendaye kazi ndani yetu. Unajua kama sio nguvu ya Mungu tusingekuwepo leo. Wengi unajua watu waliokufa ni wengi sana. Kwa kuonewa. Wamekufa kwa kuonewa. Wanatishwa mizigo kwa sababu nguvu yao. Hivi jamaa mshaendaga mochwari mkaangaliaga hata watu waliokufa? Siku moja ukienda kusafisha maiti, kwenda kuchukua maiti zenu huko, hem jaribu kutafuta nafasi, angalia watu waliokufa wamekaa na sura gani. Wengine wanang'ang'ania, maana anaona yani mtu amekufa anang'ang'ania, yuko hivi katoa macho kama amebanwa na mlango, anaangalia sasa hapa ni wapi naelekea.
Yaani hapa nataka kusarenda. Mungu huku sipataki. Sasa wewe si umechagua huko. Ulikuwa na nafasi ya kutengeneza umeshindwa. Mpaka moto unakatikia huko. Mwingine anakufa na kasigara kaka kwa hapa. Basi, lakini kwaga mchana amekufa na kasigara kako hapa. Sasa mbingu gani utaingia na kasigara kako? Kwani Yesu alivyokuja ulimwona amekula sigara? Yesu alivyokuja uliona amekula pombe? Yesu alivyokuja uliona ametembea na mtu yeyote? Yesu alivyokuja uliona ameshikamana na makaba kwa ajili ya uchafu? Yeye alikuja kuhubiri habari njema, habari ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Na ndio huu tunauendeleza vizazi mpaka vizazi.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hana nafasi. Tukionesha mshikamano, shetani hawezi ingia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hizi kazi tunazozifanya hapa, shetani zinamuumiza sana. Sijui kama nyinyi mnajua, lakini mimi ninajua kwa sababu najua Yesu wangu anapotembea.
Amina.
Sasa anafika mahali sasa ametumia watu wazima wameshindwa, ametumia wachawi wameshindwa. Sasa hivi anatumia kwa vitoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda niulize wapendwa, hivi kuna mshiko hata nishamuombeaga nikamwambia na anipe pesa, anipe kwanza pesa nimuombee? Lakini shetani amenua watoto. Mimi najua amenua watoto kujitangaza kwamba yule mtumishi anafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini yani akuombei bila pe. Nyinyi ni mashahidi wa Mungu. Nani aliyokuja hapa nikamwombea jamani, nikamwambia anipe pesa? Bila pesa hamna. Kwa hiyo mnaona adui anavyochafua mtu eh? Kwa hiyo ukiwa mtu akufuata kuokota okota maneno sasa wewe umeambiwa na nani? Wewe mtu umeambiwa na nani? Na wewe umeambiwa na nani? Utapata wangapi? Vitu vingine unamwachia Yesu.
Amina.
Ukichafuliwa Yesu anakusafisha.
Amen.
Hivyo ndo Yesu alivyo.
Amina.
Ili ukue viwango, acha na uchafuliwe. Wenye akili watapima, hapana mtumishi hizi sifa hana. Si niwaambia nilivyokuwaga lock up juzi hapa. Nimewekwa lock up kwa sababu ya uzembe wa gari. Ile gari nilikuwa naendesha kumbe ilikuwa nadaiwaga, mimi nilikuwa sijui. Mimi najua mwenye gari ameshali, akanifanya mimi nikamatwe nilipie mara mbili. Haleluya.
Amina.
Lakini wakati wananiuliza maswali, mimi nimekaa na kitisheti changu napigwa na baridi tu, nimejikunyata na mimi siongei tu, naambia aisee afande, sina namna sasa hivi hela haijakaa sawa. Naambia hapa utoki unaenda lock up. Nikasikia lock up, kichwa ikapata moto. Wow. Nikaangalia kasimu kangu kanasalio, nikaanza kutafuta wapendwa. Hebu nirushie, hebu nirushie, hebu nirushie, nikapata hiyo 180,000. Nikarushia. Sasa nasubiria huyo OCD aje ili anipe risiti yangu nimwambie ilivyokuwa ili nito. Hao wenzangu wamekuja na mafujo. Hey, saa ngapi hajapelekwa huko straight? Maana ukishaingizwa rumande unanyang'anywa simu. Umeona? Mimi nimekaa zangu mpole tu nimetulia, naambia Mungu tenda wewe. Tenda wewe Yesu. Tenda wewe. Mimi nanyamaza kimya kama bubu. Nimepigwa na kibali kuanzia saa 4 mpaka saa 12, saa 1. Yule afande alonikamata anaanza kuchanganyikiwa. Jamani, anaambia afande zake, jamani, huyu kaka anamuonelea huruma. Yaani toka saa asubuhi ile mpaka sasa hivi hana hata kakoti. Jamaa sija katufia. Akaenda kwenye gari lake akaniletea mgololi. Kwani mimi nilimwambia naomba? Mimi nilijikunyata nikamwambia Mungu sema wewe badala yangu. Mimi sijui kuongea. Umeona? Nikajifunza kitu, kumbe ukinyamaza Yesu anaingilia kati.
Amen.
Haleluya. Kumbe ukinyamaza Yesu anaingilia, anajua kabisa huyu ni mtu wangu.
Amina.
Sitamwacha angamie na baridi, sitamwacha afe kwenye baridi, sitamwacha aende paka huko ndani.
Amina. Amen.
Namaliza hapa hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikatoka shujaa saa 2.
Amina.
Sikutegemea natoka, mimi nilikuwa najua sasa paka hiyo 180,000 kwa haraka haraka unaipata wapi na hii hali ilivyo. Nilikuwa najua kidume nijiandae wiki nzima nikule. Nikawaza na kule wenzangu wana zile barakuda wako hivi, nikasema sasa Mungu wa Israeli. Kwa hiyo naingia na sina hata barakuda, kwa naenda kupokea hii corona au. Niliwaza mengi lakini nilikuwa naongea kimya kimya, mimi na Mungu wangu tunaongea naye. Kaambia Mungu nitetee, wewe ndo mtetezi wangu. Wewe ndo mtetezi wangu.
Amina.
Simama wewe. Nionavyo mimi sio uonavyo wewe.
Amen.
Nikapata msaada. Charatatatatatata. Kuangalia 180,000 nikasema hapa hata nikipandisha moli ni sawa.
Amen.
Na kiburi maana hela imeingia.
Amen.
Hapa silali natoka.
Mm.
Naanza kumwambia afande, I said hela hizi hapa, hebu nipe risiti yangu bwana, muda umeenda sana. Na majukumu. Nikawapa ile hela, nikapewa risiti, nikaweka hapa, nikasema oh, nimetoka sasa ndo naanza kukumbuka njaa. Lakini nilipokuwa kule njaa nilikuwa siisikii. Baada ya kutoka ndio njaa.
Ja.
Maana sijaje nimetoka nyumbani sijanywa chai, nilikuwa najua nikizungusha ile safari Hiyo saa 5 nitapata chai. Kwa hiyo chai yangu nikajikuta niko lock up. Mchana wangu niko lock up. Saa 2 niko huko, naenda kuambulia mlo wa usiku. Hiyo mile miwili ya asubuhi na mchana nimepiga dash. Haleluya.
Amina.
Lakini mashujaa wanapitia wakati mgumu, tunashinda. Kwa sababu gani?
Amen.
Tunaye shujaa Yesu.
Amina.
Usitafute maneno ya kuongea ukipelekwa mahali, mwambie Yesu, simama wewe. Mimi kama mwanadamu nitakosea, simama wewe. Na nikiongea neno moja walinielewe kwa niaba yako Yesu. Yesu anakupa maneno ya kuongea. Lakini fanye tunafanyaga hivi. Zinaenda wanasema ndo wale, vua viatu, ingia huko ndani. Kaa huko. Ndugu zako watakuja kutafutia huko. Leta simu, leta wallet, vua mkanda, vua viatu, weka hapo. Una hela shilingi ngapi? Unaandikishiwa. Naambiwa ingia huko. Nenda kunyea kidebe. Ni shughuli. Ni shughuli kule kumejaa chawa na mbuni. Hizo harufu sasa za mikojo utaziweza? Wanatapika tapika huko, unadeki huko, yaani hutaziweza. Mpendwa, kule hakufai. Ukiweza kumaliza hapo mwanzoni, maliza, ondoa kiburi cha uzima, malizana hapa hapa.
Amina.
Kisifike kule ndani. Haleluya.
Amen.
Mashujaa yuko Yesu wetu anayotetea Bwana. Sisi ni watu wakubwa. Sisi ni mashujaa walio na wa milele.
Amen.
Lazima tuwajengee msingi mzuri watoto wetu wanatufuata nyuma.
Amina.
Waseme niliona imani ya mama yangu na mimi naifuata, nimeiona ni ya kweli.
Amina.
Niliona imani ya baba yangu, nimeishika na mimi naifuata, ni ya kweli.
Amina.
Nimeona imani ya dada yangu, nimeishika, nimeona ni ya kweli. Nimeona imani ya babu yangu, nimeishika, nimeona ni ya kweli.
Amen. Amen.
Nimeona imani ya bibi yangu, nimeishika, nimeona ni ya kweli.
Amen.
Nimeona imani ya kaka yangu, nimeishika, nimeona ni ya kweli.
Amina. Amina.
Watakuogopa. Haleluya.
Amina.
Timotheo, Paulo alikuwa anajivunia, anasema nimeona imani yako kupitia bibi yako. Unajua kuna watu wana imani na kuona hela, lakini paka na imani ya bibi yako inavutwa na iona iko ndani yako. Wanasema wewe sina mashaka jao, maana wokovu wako uko vizuri, imani yako imeanzia kwa bibi ya Losia paka kwako, uko vizuri, kaza mwendo. Haleluya.
Amina.
Kuna watu wana imani nzuri, wao ni kushika mstari na kusonga mbele.
Amina.
Haleluya. Na sisi tuwe kama hao Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka niishie hapo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua chakula kizuri usiende sana. Unawagusia kidogo, unaacha na wao wakatafakari. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.